بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka hakuna wa kukithirishiwa shukurani na himdi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuruzuku sisi. Na baada hapo, ndugu zangu katika imani, kumsalia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kipenzi chetu na qudwa, kiigizo chema, Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Na baada hapo, ndugu zangu katika imani, kuwahusieni nyinyi pamoja na nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah, unwan ya saada fi ad-darain. Hiyo ndio unwan ya furaha ya mafanikio katika dunia na kesho akhira. Alaika bittaqwa Allah, juu yako wewe kumcha Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu ni wewe kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio taqwa. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu ili tuweze kufaulu, ili tuweze kunusurika na adhabu ya Allah, na ili tuweze kuingia katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika madada zetu anampigia shekhe simu, anamwambia shekhe, na kijana wangu ana umri wa miaka 27. Huyu kijana mambo yake yote yamefungika, kazi hapati, kuoa haoi, hana mafanikio, ana dhiki, ana qalaq, kila anaposhika jambo linaharibika, ana wasiwasi, ana depression. Yani huyu mwanangu shekhe, naona kama vile kafanyiwa sihir, karogwa, au kijana wangu naona kapigwa ain. Na ndio mara nyingi leo sisi tunapoharibikiwa na mambo yanapokwenda msege mnege, mara nyingi tunaruka kulalamika kwamba tumerogwa, tumepigwa ain. Naam, ain haki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kufika katika ain, kuna mengi ya kujiuliza wewe, kwa nini hufanikiwi wewe? Kwa nini mambo yako hayaendi? Shekhe akamuuliza huyu dada, huyu mwanao anasali? Mama akasema, bisaraha, kwa ukweli kijana wangu hasali. Shekhe akauliza, hususan hii sala ya alfajiri kijana wako anaonekana msikitini? Akasema, kijana wangu abadan la yusalli. Shekhe akamwambia mama, vipi Utaweza kufanikiwa ikiwa muadhin anasema hayya ala salah, njoo usali upate nini? Hayya ala alfalah, uweze kufaulu. Uko wapi katika kufaulu wewe wakati Mwenyezi Mungu anapoita watu kuja kuswali ili wapate kufaulu? Wewe umeamua kumpiga Mwenyezi Mungu vita kuanzia usubuhi. Moja katika dhambi ambaye ni kabair dhunub wa hiya tarku salah. Sala, umeanza vita na Mwenyezi Mungu ambaye hukumu yake ni mbaya kuliko mzinifu, kuliko mnywa pombe, kuliko mnywa riba. As-salah, ndugu zangu katika imani, vipi utaweza kufaulu wewe ikiwa wewe siku yako unaanza na madhambi makubwa kama haya ya kutoswali? Mama anasema mwanangu haswali, mama anasema mwanangu haswali. Kijana ameanza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, siku inapopambanuka yeye anaanza na madhambi makubwa ya kutosimamisha ibada hii tukufu ya sala. Hii sala, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika hadith, awwalu ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyamah as-salah. Jambo la kwanza utakaloulizwa mja siku ya kiyama ni sala. Hii sala ndiyo nguzo. Baada ya shahada mbili ni sala. Hakuna khair kwa asiye sali, hakuna mafanikio kwa asiye sali. Alafu wewe unataka ufungukiwe dunia yako, unataka kazi, unataka furaha, unataka saada, utaipata wapi wewe ikiwa wewe siku yako inaanza kwa kumuasi Mwenyezi Mungu katika madhambi makubwa, hususan katika madhambi ya sala. Sala hii, ndugu zangu katika imani, ndilo jambo la kwanza kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakwenda kuulizwa yawm al-qiyama. Hii sala ndiyo tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha fakad kafara. Sala ndiyo kenye kutofautisha asiyekuwa Muislamu na Muislamu. Sio masala wewe unaitwa Muhammad au Abdullah au Isa au Zainab, la wallah, kinachoangaliwa ni sala yako. Tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, sala kwa ujumla na sala hususan hii sala ya salatu al-fajr ndio unwan ya khutba yetu ya leo, salatu al-fajr. Hii sala alfajiri, ndugu zangu katika imani, ndio sala ambayo leo inawapiga chenga Waislamu, ndio sala ambayo imekuwa ni nzito katika maisha ya Muislamu, ndio sala ambayo tunaswali tunavyotaka sisi, na ndio sala ambayo inawakosesha Waislamu wengi mafanikio hapa duniani kabla ya akhira. Salatu al-fajr. Mmoja katika Mayahudi, Golda Meir, ambaye alikuwa ni waziri wa zamani wa Israeli, na Mwenyezi Mungu amlipe anayostahiki kulipiwa. Huyu waziri alifikishiwa habari kwamba unajua hawa Waislamu watakuja kuwamalizeni nyinyi kabla ya kiyama kusimama. Golda Meir akasema, naam, najua kwamba ipo maandishi hata katika vitabu vyetu kwamba hawa Waislamu watakuja kutumaliza sisi na watakuwa ni washindi katika ardhi hii, hiyo najua kabisa. Lakini Waislamu hawa sio hawa sasa hivi. Akaulizwa, umejuaje kwamba hawa si Waislamu hao? Akasema, Waislamu watakayowashinda Wayahudi ni wale ambao watapatikana katika sala alfajiri kama wanavyopatikana katika salatul Jumaa. Hao ndio watakuja kuwaondoa Wayahudi, hao watakuja kuwashinda Mayahudi. Ama hao wengine hawatoweza, sio wenye itikadi hiyo. Yahudi huyu anajua kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo, lakini anajua sifa za wale rijal, wale wanaume rijalul fajr Wale ambao walikuwa hawakosi salatul fajr ndiye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia nusra. Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mnusurini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika salatul fajr, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru nyinyi. Hayya ala salah, as-salatu khairu minan nawm, hayya ala al-falah. Salatul fajr, ndugu zangu katika imani, ni sala ambayo inahudhuriwa na malaika. Malaika wanapokezana zamu baina salat al-fajr wa salat al-asr kama jaa fi al-hadith. Na hii sala ndio inabainisha mtu mu'min na mtu ambaye ni munafiq. Salatu al-fajr, ukitaka kujua kwamba wewe ni mu'min haqqan, ib'ath nafsaka fi salati al-fajr, jitafute katika sala alfajiri. Ukijipata wewe upo katika sala alfajiri, jua kwamba wewe ni mu'min. Lakini ukijikosa wewe katika sala alfajiri, usingoje kuambiwa na yoyote, jua kwamba moyo wako umeshaathirika na chembe chembe za nifaq. Mtume anasema athqalu as-salah ala almunafiqin as-salatu al-fajr wa salatu al-isha walau alima ma fihima la atahuma walau habwa. Sala nzito kwa wanafiki ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Na wallahi lau wangelijua fadhila ya salatu alfajr, basi wangeenda msikitini hata kama ni kwa kutambaa. Kutambaa walau habwa, mtu kutambaa kujikokota mpaka kufika msikitini, kwa yule ambaye anajua fadhila ya salatu alfajr. Ndugu zangu katika imani, lakini aina rijalu alfajr? Tuko wapi sisi ambao tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuswali swala hii? Hii swala ambayo inaanza na baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema burika ummati fi bukuriha, umma wangu umebarikiwa kwa kuamka mapema, ay fi salatu alfajr. Riziki inaanza wakati unapoamka mapema kusimamisha sala alfajiri. Wewe uko wapi ndugu yangu? Uko wapi wewe? Ila uko chini ya kitanda na chini ya matandiko. Sheitani anakukojolea katika masikio yako, anakuambia bado bwana, usiku mrefu bwana, sio na wasiwasi, utawahi bwana. Yule imamu anavuta sana, utawahi tu. Yeye anataka kukukosesha hii swala ambayo ni muhimu katika siku ya Muislamu, sala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia fadhaili nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salat al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfu al-layl, atakayesali sala ya isha katika jamaa ni sawasawa na mtu aliyesimama nusu ya usiku katika ibada. Sala ya isha katika jamaa ni sawasawa na mtu aliyesimama nusu ya usiku. Nani anaweza kusimama nusu ya usiku katika ibada? Tarawih katika mwezi wa Ramadhani inatoa jasho na ni saa moja tu. Hasa wewe fadhila ya kuswali swala ya isha katika jamaa ni sawasawa na mtu aliyesimama katika ibada nusu ya usiku. Wa man salla salatu subh fi jamaa fakaannama qama layla kulla, na atakayeswali sala ya alfajiri katika jamaa basi ni sawasawa na mtu aliyesimama katika swala au katika ibada usiku kucha. Salatu alfajr, salatu alfajr, wallahi inasikitisha. Unakuja msikitini unaona waliokuwa wengi ni wazee na baadhi ya vijana ndio wanaswali salatu aljamaa. Aina shabab? Vijana wako wapi? Vijana wako wapi? Vijana wengine ndio wanabadilisha aya. Wakati watu wanakuja kuswali ndio wao wanatoka katika maasi wanakwenda kulala. Wanabadilishana dawam, wanabadilishana zamu na maimam na wazee wa msikitini. Wazee wanakuja msikitini, baadhi ya vijana wanaelekea kwenda kulala, bimaana wamekesha katika maasi usiku kucha. Aliyekesha katika zinaa, aliyekesha katika pombe, Aliyekesha katika miraa na mugokaa maashba dhalik. Watu wanakwenda kusimamisha sala alfajiri, yeye ndio mwanzo anakwenda kutafuta usingizi. Burika ummati fi bukuriha, umma wangu umebarikiwa kwa kuamka mapema. Mtume swalla sallam anasema mwenye kuswali alfajiri katika jamaa fadhila yake ni sawa sawa na mtu aliyesimama usiku kucha katika ibada. Na katika hadithi nyingine, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salata alfajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali sala alfajiri katika jamaa basi atakuwa katika ulinzi wa Allah mchana kutwa. Leo wewe tu mkubwa wa polisi akiambia watu na kuwatangazia nyumba fulani msijaribu kusogea, hiyo nyumba inachungwa, ukawekewa na walinzi wawili pale, askari wa serikali wanakuchunga. Ndugu yangu, nani atakayekusogelea wewe? Ni amani gani utakayekuwa nayo wewe? Walillahi almathali al'a. Wewe ukipewa security na wanadamu unaona hakuna kama wewe, lakini security ya Allah subhanahu wa ta'ala bei yake ni rahisi, ni salatu alfajr fi jamaa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, man salla salatu alfajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati Allah, atakayesali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mchana kutwa. Salatu alfajr, ndugu zangu, ni nur يوم القيامة, nur يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ahwal za يوم القيامة katika suratu Maryam, anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, hakika kila mmoja wenu atapita juu ya sirat. As-sirat ala jisri jahannam, ni bridge, ni daraja juu ya jahannam, na kila mmoja wenu atapita juu ya sirat. Na sirat yenyewe adiqa min ash-sha'r, ni nyembamba kuliko unywele, nywele hii moja, na ni kali kuliko saif au kuliko wembe. Ala jisri jahannam, mbele ni dhulma, giza, kulia giza, kushoto giza, nyuma giza, dhulumat fawqa dhulumat. Lakini kwa yule ambaye alikuwa akisimamisha sala alfajiri, siku hiyo Mwenyezi Mungu anampa najaa, anamuokoa na giza hiyo. Mtume anasema katika hadithi la sahih, bashir almashain fi dhulam ila almasajid binurin tamma yawm alqiyama, wapeni bishara njema wale ambao wanatembea kwenye giza wanakwenda kusimamisha swala alfajiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawapatia nuru siku ya Kiyama, nuru ambaye ni kamili, sio nuru ya kuzimika na kuwaka, la, nuru tamma yawm alqiyama. Kwa kutembea kuja kuswali ile giza ya alfajiri, Mwenyezi Mungu malipo yake siku ya Kiyama anakupatia nuru siku hiyo, siku nzito hiyo. Allah anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama au watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya faza, siku ya hofu, siku ya nadama, siku ya majuto, siku ya giza, kwa sababu ulikuwa ukisimamisha salatu al-fajr, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia nuru kamili siku hiyo. Aina rijalu al-fajr, mko wapi wanaume wa kusimamisha al-fajr? Wanaume ni wale ambao wanaacha ladha ya usingizi, wanashinda shahawa yao na matamanio yao na starehe zao, wanaposikia as-salatu khairu minan naum, Anasadikisha muadhini, anasema naam, as-salatu khairu minan nawm. Anaamka, anatawadha, anakuja msikitini, na kabla ya kuja anasali rak'atain ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani kabla al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za sunna za kabliyatul fajr ni khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sasa ikiwa rakaa mbili za alfajiri za kabliyatul fajr, sunna ya alfajiri, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hii dunia, ndugu zangu katika imani, imebeba kila kitu. Imebeba wanawake wazuri, imebeba mali, imebeba dhahabu, kila unachokitamani wewe katika ulimwengu imebeba. Lakini rakaa mbili za alfajiri za kabliyatul fajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema khairu min ad-dunya ni min bidaya ila nihaya, ni mwanzo wa dunia ilipoumbwa mpaka mwisho wake. Vyote vilivyopita katika hii dunia havifikii rakaa mbili za kabliyatul fajr. Rakaa mbili ukaswali haraka haraka kabla kuja msikitini ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ikiwa hii ndio malipo ya kablia ya sunna ya alfajiri, je, swala ya alfajiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nini wewe? Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia fadhila nyingi katika swala alfajiri. Hii swala alfajiri ukiswali ni ahadi Mwenyezi Mungu ametoa kwamba atakuingiza aljanna. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man salla bardaini dakhala aljanna, atakayeswali sala mbili za baridi ataingia aljanna. Ay salatu alfajr wa salatu alasr. Ahadi ya Allah, ukiswali alfajiri anta min ahli aljanna, wewe ni mtu wa peponi. Bali katika sifa za watu wa peponi ni wale ambao wanasimamisha swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusimamia hapo kwamba ni ahadi tu, bal moto umeharamishwa kumtafuna na kumchoma yule mtu ambaye alikuwa akisimamisha sala ya alfajiri. Mtume anasema la yaliju an-nar, la yaliju an-nar, haitomgusa mtu moto wa jahannam man salla qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha, hatoguswa na moto yule mtu ambaye aliswali swala alfajiri na akawa anaswali vile vile swala alasiri katika jamaa, moto imeharamishwa juu yake. Ndugu zangu katika imani, nataka nini zaidi hapo? Aman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata fakad faz, yule ambaye atakayeponea kuingia katika moto wa jahannam, wallahi amefuzu huyo. Hakuna kufuzu zaidi ya hiyo. Na sababu moja ya kufuzu ni wewe kusimamisha swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri, ndugu zangu, tuongeze zaidi? Naam, wacha tuongeze mengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salatu alfajr, atakayeswali sala alfajiri, thumma jalasa fi musallah, kisha akaswali alfajiri, kisha akakaa sehemu alikuwa anaswali, yadhkuru Allah, akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza wakati wa dhuha, fasalla rak'atan, kisha akaswali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa ujira wa yule mtu aliyokwenda haji na umra tama tama tama. Atakayeswali alfajiri akakaa sehemu yake akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likachomoza, akaswali rakaa mbili kisha akaenda zake, analipwa ujira wa yule mtu aliyekwenda hija na umra kwa ukamilifu, tama tama tama. Ndugu zangu katika imani, Hiyo ni fadhila ya salatu alfajr. Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia sisi ili tuweze kuingia katika rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wale ambao wanawahi kusimamisha swala alfajiri. Allah anatia nuru kwenye uso wao, anatia nuru katika nyoyo zao, anatia nuru na baraka katika maisha yao. Na ndio leo wengi wanakuambia bwana, mimi sina raha, nina dhiki, nimerogwa, sijui si hivi. Ajiangalie wewe. Wallahi, anayeamka kuswali alfajiri akawa na swali alfajiri kwa hadithi za Bwana Mtume sallam, ataishi maisha mazuri, hakuna hasad, hakuna kurogwa, hakuna chochote, na Allah subhanahu wa ta'ala atatia nuru na baraka katika maisha yako. Inatosha ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na inatosha ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wadhih, iko clear kabisa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewacheni nyinyi katika njia ambayo ni safi, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, bimaana hakuna usiku, hapotei, haachi njia hii isipokuwa mtu wa kuangamia. Maneno ya Bwana Mtume yako wazi. Salatul fajr ndio sala ya wanaume, ya watu wa khairi, watu wa peponi. Atakayekwenda kinyume sasa na hii sala na sala zingine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia maisha yake yawe ni maisha ya dhiki hapa duniani, na kesho akhera ni mabaya zaidi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atakayekaa mbali na dhikri, ukumbusho wangu. Sala ni ukumbusho. Allah anasema katika sura Taha, wa aqimis salata lidhikri, simamisha sala. Sala ni ukumbusho. Wa man a'rada an dhikri, na yule ambaye atakayekaa mbali na ukumbusho wa Allah, mojawapo ni sala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ataishi maisha ya dhiki katika ulimwengu huu. Wewe bila sala umebakisha nini katika dini yako, ndugu zangu katika imani? Ikiwa sala na kushinda, utaweza mengine kweli? Utaweza kufunga? Utaweza kuhiji? Ikiwa sala na kushinda, ndugu zangu katika imani, unaswali unavyotaka wewe, unaswali kwa raha yako na kwa starehe yako na kwa nafasi yako. Sala ni kitabu maukuta, sala ni kwa wakati wake aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Uqubati ni nyingi sana, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, riski za tabu, hakuna baraka katika maisha yako. Haya yote 9, 10, hadithi moja Bwana Mtume katika sahihain. Isma'u, isikilize hadithi hii. Alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, ruya, walimwijia malaika wakamchukua wakampeleka safari, wakamuonesha adhabu nyingi sana ambazo wanadamu watazikuta katika maisha barzakh. Mmoja katika adhabu ni kwamba Mtume alikuta watu wawili, mmoja amelala chale, amelala flat chini, na mwingine ana sakhra, laisa bihajar, hajar ni jiwe dogo, sakhra ni jiwe kubwa, rock. Anapasua kile kichwa cha yule aliyelala chini, kile kichwa kinasambaratika, kinapasuka, kisha kinarudi tena, kinapasuliwa tena, ila qiyami saa, mpaka siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man haula, ni kina nani hawa?
Jibril akamwambia, huyu anayepasuliwa kichwa ni rajul kana yanamu ala salati almaktuba. Huyu anayepasuliwa kichwa ni mtu aliyekuwa akiswali lakini anachelewesha swala, anaswali anavyotaka yeye. Fama bal, je, kwa yule ambaye ni tariku sala hali yake itakuwaje? Huyu anaswali lakini kwa sababu ya kuchelewesha swala kichwa chake kinapasuliwa, adhabu yake ni hiyo mpaka siku ya Kiyama. Ulifadhilisha usingizi, ulifadhilisha starehe. Haya ndio yanamgoja yule ambaye alikuwa akichezea sala ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo ibada ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma Jibril, alimchukua mtume kwake na kumpatia ibada hii tukufu ya sala katika Lailatul Isra wal Miraj. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana, tujitahidi sana kuwa rijalul fajr, tuwe ni watu wa kuamka mapema. Wallahi tunaamka mapema. Kuna wengine mtu analala anaweka alam ya saa yake imwamshe saa 1 kwa sababu ya kazi yake. Huyu mtu hata hana nia kuamka alfajiri. Angalia ile ziham, zahma inaikuwa tunapokimbilia makazi yetu saa 1 saa 2, nakimbizana watoto shule, sijui watoto, unaogopa mtoto wako achelewe shule, unaogopa kuchelewa kazini, lakini haukuogopa wewe kuchelewa kuswali salatu alfajr. Haukuona umuhimu wake, haukuona umuhimu wake. Matokeo yake adhabu ambayo inatungoja sisi, wa iyadhu billah, ni watu kupasuliwa vichwa na yaum alqiyama kuingizwa katika ashad aladhab, adhabu ambayo ni kali zaidi. Ndugu zangu katika imani, sasa shekhe, tufanyeje ikiwa hali itakuwa ngumu ni hivyo? Tupe njia ambayo tutaweza kuwahi kuswali alfajiri. Hii ndio nukta ya mwisho katika khutba yangu. Anayetaka kuamka alfajiri, ndugu zangu katika imani, awe ni mwepesi sana kulala mapema, na alale ala tahara, alale juu ya wudhu, atawadhe, alale na wudhu, asome adhkari za kulala, na awe na nia sadiq kwamba ya Rab, na kuomba ya Rab, na Mwenyezi Mungu anajua ukweli wako, niamshe salatu alfajr. Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, jitahidi ule chakula kidogo, usile kupita kiasi, usichokeshe mwili wako kwa kula sana. Jambo la tatu, muombe Mwenyezi Mungu dua. Ya Rab, muombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe tawfik ya wewe kusimama alfajiri. Jambo la nne, usije ukalala ala almaasi. Unalala na simu yako unasikiliza mziki, unalala na simu yako unaangalia picha khalia, picha chafu, sinema chafu. Wallahi mengine ya kusikitisha, mtu amepatikana, baba mtu amelala, simu imeanguka chini, watoto wanamwambia baba chukua simu. Simu ilikuwa sinema, baba anaangalia ni sinema chafu. Mtoto wake wa miaka 6 anambia baba, simu yako imeanguka hii. Watu wanalala juu ya maasi. Na ukilala juu ya maasi, ndugu yangu, ogopa sana. Manake an-naum hiya mautu sughra, kulala ni mauti ndogo. Na Iblis anataka wewe na mimi tulale ala almaasi, ili roho yako ikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala iende kama imemuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio tukiamka tunasemaje? Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Anapolala mtu katika usingizi na maiti wana tofauti. Masikio iko pale pale, macho iko pale pale, lakini macho yanaona. Aliyelala ukimfanyia hivi anaona, ukimuita anakusikia. Basi ujue mauti ni hivyo hivyo. Sasa jitahidi usilale juu ya maasi, ulale msafi ala tahara, umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie kuamka salatu alfajr. Ndugu zangu katika imani, Sala ndio imaduddin, sala ndio nguzo ya dini, sala ndio jambo la kwanza tutakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi ndugu zangu, tukitaka kufaulu sisi hapa duniani na kesho akhera, tuwe ni watu wa kusimamisha sala zote, hususan salatu al-fajr katika jamaa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza wa fi Falastin wa fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salah.